Ladies and gentlemen, there was a lady who was killed mwenye alikuwa amechora tattoo ya President William Ruto, kisha baadaye wakati kulikuwa na maandamano akaweza kuuawa. Baada ya huyu mwanadada mwanamke kuuawa, alikuwa anaitwa Rachel Wandeto kuuawa. Swala nzima sasa linaonyesha ya kwamba watu ambao wanahusika haswa kwenye mauaji ya Rachel Wandeto kulingana na Kenya Kwanza politician, they said that watu ambao wanawekewa vidole vya lawama ni Rigathi Gachagua, inasemekana ya kwamba yeye ndiye amesababisha watu kuingia barabarani, kisha baadaye nasema ya kwamba wale ambao walihusika kwenye kitendo hicho they will pay it at the end of the day. Sasa sijui nini kitu ambacho haswa rais mwenyewe anamaanisha ya kwamba they have to pay it kulingana na yeye. Na tumeona ya kwamba akiwa huko Mombasa jana, Rais William Ruto amesema ya kwamba swala nzima la ongezeko la mafuta nchini Kenya halijaathiri Kenya peke yake. Nasema ya kwamba kuna mataifa mengine ambayo yako na tatizo kama hilo la ongezeko la mafuta. Kisha baadaye amesema ya kwamba kila ambacho atafanya ni kwamba atahakikisha ya kwamba hata kama bei ni ghali ya mafuta, atahakikisha ya kwamba kuna constant supply of fuel although there is high prices in Kenya. Then kulingana na Ruto anasema ya kwamba kitu ambacho kinasababisha ongezeko maradufu la mafuta nchini Kenya ni kwamba kuna vita ambavyo vinaendelea haswa katika nchi ambazo zinahusika katika kusambaza mafuta nchini Kenya. Hilo ndio kitu ambacho kinaendelea, lakini swala nzima ambalo linatamalaki kwenye mitandao ya kijamii kulingana na Kenya Kwanza ni kuhusiana na ule mwanamke ambaye aliuawa kipindi cha maandamano kuhusu ongezeko la mafuta. Anasema ya kwamba wale watu ambao walihusika wote bado wanasakamwa na they must pay it, watalipa kitendo chao ambacho walikifanya. Na haswa yeye anamlenga ya kwamba watu ambao wanachochea maandamano hayo kulingana na Kenya Kwanza politician wanasema ya kwamba ni United Opposition, jambo ambalo linaleta utata sana haswa kwenye nchi yetu ya Kenya. Tumeona ya kwamba ulingo wa siasa bado hujaimarika kwa sababu kuna matusi. Tunaona ya kwamba rais huwa anaambia kwamba watu wa United Opposition hawana akili, hawana ajenda, hawana chochote, kazi yao ni matusi tu, kumwimbia Kasongo must go na miongoni mwa masuala mengine. Kwa hivyo hii kazi kubwa haswa kwa wenzetu hapa ni kwamba bado wanatusiana, wanaitana wakabila wengine, wanajionyesha kuwa bora kuliko wengine. Lakini haswa sisi kama Wakenya bado tunaangalia sana haswa ni mlengo upi ambao utakuja kutusaidia huko mbeleni. Langu jina nasalia kuwa Maskini Msomi, na ni Maskini Msomi Tisho Mkatoliki TV, kitu ambacho kinakupatia taarifa kemkem na matokeo pindi yanapochipuka. Nakutakia kila la heri.